بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد.
أيها المسلمون، إن الخلافة والإمامة تنعقد بأمور. Ukhalifa na uongozi unasihi kwa mambo kadhaa. Imma bilikhtiyar, ima kwa ikhtiyar, kukhitariwa, liman huwa aula wa afdal, na ambaye ni aula na ni bora zaidi. Kuchaguliwa mtu bora zaidi kuliko wengine. Kama hadatha li Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kama ilivyotokea kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, alichaguliwa yeye kwa sababu ndiyo bora kuliko masahaba wengine. Ndiyo bora kama Mtume alivyokuwa akimkhitari katika kusalisha watu, kuonesha kwamba yeye ni bora kuliko masahaba wengine. Idhan alkhilafa wal imama تنعقد بأمور إما بالاختيار لمن هو أولى وأفضل كما حدث لأبي بكر الصديق رضي الله عنه، وإما بعهد الأول إلى الثاني، na ima ni kwa ahdi wasia wa mwanzo kumuhusia wa pili, kama ahida Abu Bakr ila Umar, kama Abu Bakar alivyomuhusia Umar, wa Muawiyatu ila ibnihi Yazida, na Muawiya alivyomuhusia mtoto wake Yazid, wa ghairihim. Pia hupatikana na husihi kwa huo wasia wa mwanzo amuhusia mwingine wa pili, wa pili amuhusia wa tatu. Pia inasihi uongozi na ukhalifa kwa hilo. Wa imma bil ahdi ila nafarin ma'rufin ma'ma muayyanin likhtiyari wahidin minhum, ima kwa kuwahusia kundi la watu wenye kujulikana wenye kufahamika, kumkhitari mmoja katika wao. Wa imma bil ahdi ila nafarin ma'rufin muayyanin, wenye kubainishwa na kuainishwa, likhtiyari wahidin minhum, kwa kumkhitari mmoja katika wao. Kama ahida Umar radhiyallahu anhu ila ashabi shura, thumma lamma istushhida Uthman bay'u Aliyan, kama alivyohusia Umar radhiyallahu anhu kwa wale ashabu shura. Kisha alipopata ushuhuda ushahidi Uthman, wakampa bai'a Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Baada ya kufa Uthman shahidan, bay'u Aliya, wakampa bai'a Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Wa imma bilghalabati wasayf, na ima ukhalifa na uongozi hupatikana kwa kushinda na upanga. Pia unapatikana uongozi na ukhalifa kwa kushinda na upanga, kama fi ahdi Bani Umayya wa ghairihim, kama ilivyokuwa katika ahdi ya Bani Umayya na wengineo. Faqad hasalatil khilafatu li Bani Umayya fil Andalus, ulipatikana ukhalifa wa Bani Umayya kule Andalus. Wal khilafatu qa'imatun fi Baghdad lil Abbasiyin, ukhalifa pia ukasimama kule Baghdad Iraq wal Abbasiyin. Wal a'immatu wal ulama'u mutawafirun, wakati maimamu na maulama bado wapo wengi. Minhum Humaidun at-Tawil wa Shu'bah ibn al-Hajjaj al-Ataki wa Sufyan ath-Thawri wa Hammad ibn Salama wa Ismail ibn Ayyash wa Abdullah ibn Mubarak al-Hanzali wa Sufyan ibn Uyayna wa Yahya al-Qattan wal Layth ibn Sa'd wa ghayruhum kathir. Hao wote walikuwapo ukhalifa huo wa wale Abbasiyin na hawa Bani Umayya kule al-Andalus Spain. Walam yaqul ahadun minhum biibtali qiyami khilafati al-Andalus, hakusema yote katika maulama hao kubatilisha kusimamishwa ukhalifa wal Andalus. Hakuna yoyote katika hao aliyebatilisha kusimamishwa ukhalifa huo, kuonesha kwamba inafaa. Walbai'ata li khalifatiha, pia hakuna aliyesimamisha aliyesema kubatilishwa kwa albai'a kwa khalifa wake. Kama ingekuwa inajuzu au haifai, hawa maulama hawa wasalaf Wangesimamisha na kubatilisha ukhalifa huo, au huyo kiongozi khalifa asipewe bai'a. Lakini wote wakanyamaza kuonesha kwamba jambo hili linafaa katika Uislamu. Qala wala tansa ayuha almubtaghi lilhaqi, usisahau ewe mwenye kutafuta haki, anna qawla man yaqul, kwamba kauli ya anayesema innal imamata la tathbutu illa biridha aljamii, kwamba uongozi hautathubutu isipokuwa kwa radhi ya watu wote. Fahadha qaulun fasidun wa mardudun wa batil, kauli hii ni fasid na ni yenye kukataliwa na ni kauli batil, kwamba kiongozi mpaka aridhiwe na watu wote. Fahadha qaulun fasidun wa mardudun wa batil. Walazimuhu anna khilafata Ali ibn Abi Talib wa man ba'dahu ibnuhu al-Hasan wa Muawiya min ba'dihim annaha batila. Lazim ya kauli hiyo ya kwamba uongozi hautafaa isipokuwa kwa radhi ya watu wote, kauli hiyo lazimu yake ni kwamba ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib na baada yake mtoto wake Al-Hasan na Muawiya baada yao, ni kwamba ukhalifa wao ni batili. Idh inna al-ummata lam tajtami' biakmaliha ala ahadin ba'da Uthman radhiyallahu anhu, kwa sababu umma haujawafikiana umma kamili kwa yoyote, kwa khalifa yoyote baada ya Uthman radhiyallahu anhu. Umeelewa? Asema umma haujawafikiana kwa khalifa yoyote aliyekuja baada ya Uthman radhiyallahu anhu. Kwa hiyo kauli ile ya kwamba uongozi hautasihi isipokuwa kwa radhi ya watu wote, kauli hii ni batil, kauli hii ni batil. Qala wa hadha lam yaqul bihi ahadun abada, jambo hili hakulisema yoyote milele. Fataamal watadabbar wataaqal. Wafaqa Allahu aljamia likulli khairin. Kwa hiyo sio sawa kwamba ukhalifa au uongozi hautathubutu isipokuwa kwa radhi ya watu wote. Kwanza hilo ni jambo haliwezekani. Hilo ni jambo haliwezekani kwamba kiongozi lazima apendwe na watu wote. Hilo ni jambo haliwezekani, mustahil. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, wa min al-imani man waliya al-khilafata fajtama'a an-nasu alayhi wa radu bihi wa man ghalabahum bis-sayfi hatta sara khalifatan wa summiya amira al-mu'minin madin ila yawm al-qiyama al-barru wal-fajir. Ni katika iman yule aliyetawala ukhalifa, watu wakawafikiana juu ya khalifa huyu wakamridhia, na yule aliyewashinda pia kwa upanga mpaka akawa ni khalifa pia, wasumia amira almu'minin, akaitwa kiongozi wa Waislamu. Jambo hili madhin ila yaumil qiyama, linapita mpaka siku ya kiyama, ni hivi hivi, albarru walfajir, kiongozi mwema na muovu, kiongozi mwema na muovu. Madam amewashinda kwa upanga akapata utawala, watu wakamridhia, basi huyo huyo awe ni mwema awe ni muovu, anakuwa huyo ni kiongozi, anakuwa huyo ni mtawala, anakuwa ni khalifa. Al-amru bisabri ala jawri sultan wa adami sabbihi, kuamrishwa kusubiri dhulma za kiongozi na kutomtukana. Al-amru bisabri ala jawri sultan wa adami sabbihi, katika itikadi na manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa ni amri ya kusubiri dhulma ya kiongozi na kutomtukana kwa hiyo dhulma yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, man raa min amirihi shay'an yakrahuhu falyasbir, mwenye kuona kwa kiongozi wake jambo analolichukia na asubiri. Man raa min amirihi shay'an yakrahuhu falyasbir, Atakayeona kwa kiongozi wake jambo analolichukia, kwamba kiongozi anafanya mambo ambayo raia wanachukia, falyasbir, raia huyo na asubiri jambo hilo analolichukia kwa kiongozi, asubiri raia. Kiongozi kafanya jambo fulani, kiongozi kanunua mpira, si kanunua nini, watu wasubiri. Si kanunua mpira tu ha? Kanunua mpira, ni maasi, watu wasubiri. Si kafanya nini, watu wasubiri. Kaamrisha sijui wanawake waendeshe magari, watu wasubiri. Ndio maraa min amirihi shay'an yakrahuhu falyasbir. Hadith fi al-Bukhari wa Muslim. Qala sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd, innakum satarawna ba'di athara fasbiru hatta talqawni. Amma ba'd, hakika nyinyi mtaona baada yangu athara, subirini mpaka mkutane na mimi. Fasbiru hatta talqauni, subirini mpaka mtakapokutana na mimi. Qala athara bilfathi ay yastathiru alaykum fayufaddilu ghayrakum. Huyu kiongozi yastathiru alaykum, anafadhilisha juu yenu, anawafadhilisha watu wengine, anafadhilisha watu wengine na anawakwaza wengine, fil mali au fil manasib, katika mali au katika vyeo. Wengine anawapa vyeo, wengine hawapi, wengine anawapa mali kadhaa, wengine hawapi. Ndiyo athara. Mkiona kwa kiongozi anafanya hivyo, basi nyinyi subirini, sio mtoke katika toa yake tena na maandamano. Mbona hawa wamepewa kazi, mbona hawa wamepewa uwaziri, sisi hatukupewa. Ndiyo hiyo, innakum satarawna ba'di athara fasbiru hatta talqauni. Qala Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, nahana kubarauna min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la tasubbu umaraakum wala taghushuhum wala tubghidhuhum wattaqullaha wasbiru fa innal amra qarib. Asema Anas bin Malik radhiyallahu anhu, walitukataza wakubwa wetu katika masahaba wa Mtume sallam, wakatwambia la tasubbu umaraakum, msitukane viongozi wenu, wala taghushuhum, wala msiwafanyie ghish, wala tubghidhuhum, wala msiwachukie, wattaqullaha wasbiru, mcheni Allah na subirini, fa innal amra qarib, kwani jambo lenyewe liko karibu tu. La tasubbu umaraakum, msiwatukane viongozi wenu. Kwa hii ndiyo aqida na manhaj sahihi ya Ahlusunna wal Jamaa. Ukiona mtu atukana viongozi, hujue huyo ni khariji, huyo si katika Ahlusunna wal Jamaa, hayumo katika Ahlusunna wal Jamaa kabisa. Huwezi kumsikia dai ya salafi atukana viongozi, huwezi kumsikia. La tasubbu umaraakum wala taghushuhum wala tubghidhuhum wattaqullaha wasbiru fa innal amra qarib. Qala Abu Darda radiyallahu anhu, inna awwala nifaqi almar'i ta'nuhu ala imamihi, mwanzo wa unafiki wa mtu ni kashfa yake kwa kiongozi wake. Ukiona mtu aanza kumkashifu kiongozi wake, basi huo ni mwanzo wa unafiki wake mtu huyo. Inna awwala nifaqi almar'i ta'nuhu ala imamihi, mwanzo wa unafiki wa mtu ni kashfa yake kwa kiongozi wake. Mnaelewa vizuri eh? Tufundishana manhaji ya Ahlusunnati wal Jamaa salafiyin. Kwa tunafundishana manhaji hii iingie katika nyoyo zetu, sio mtu atoke hapa ashasoma hapa miaka 10 alafu enda kwao kule tayari atukana viongozi. Umepata wapi hiyo? Nani kakufundisha manhaji hiyo? Umenielewa? Hatufundishi manhaji za kikhawariji hapa, tufundisha manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa. Hakuna kutukana kiongozi, hata akifanya vipi, hata akifanyaje, hata akikudhulumu, hata akikupiga, hakuna kumtukana. Subiri, ndio hadithi zinavyoelezea. Umenielewa vizuri eh?
Waqala aidan Abu Darda, iyyakum wa la'na alwulah, tahadharini kuwalani viongozi, fa inna la'nahumul haliqa, kwani kuwalani viongozi ni alhaliqa, ndiyo kinyozi, kinyozi cha dini, sio kinyozi wa nywele. Iyyakum wa la'na alwulah, tahadharini kuwalani viongozi, fa inna la'nahumul haliqa, kwani kuwalani ni kinyozi wa dini. Wa bughdhahum alaqira, wa bughdhahum, na kuwabughudhi kuwachukia, ni alaqira, ni kama mwanamke tasa, manake hakuna faida yoyote. Qila ya Aba Darda, fa kaifa nasna'u idha ra'ayna minhum ma la nuhibbu, tufanyeje tukiona kwao mambo ambayo hatuyapendi? Kwa hawa viongozi tunaona mambo ambayo hatuyapendi, tufanye nini? Qala sabiru, subirini, fa inna Allaha idha raa dhalika minhum habasahum ankum bilmaut, kwani Allah akiona hilo au akiona hayo kwao, kwa wale viongozi, habasahum ankum bilmaut, huwazuia hao viongozi na nyinyi kwa kifo, anawaondosha. Fa inna Allaha idha raa dhalika minhum habasahum ankum bilmaut, anawazuia viongozi na nyinyi kwa kufa, anawaondosha katika dunia. Lakini msiwalani, msiwachukie, msiwatukane, subirini, isbiru. Hizi athari za salaf zote zinaamrisha kusubiri. Hakuna kwamba watu na maandamano, tutaka haki zetu, tutaka haki gani mlizonazo? Haki gani? Qala Zabarqan ibn Abdullah al-Asadi rahimahullah, kuntu inda Abi Wa'il Shaqiq ibn Salama faja'altu asubbu al-Hajjaja wa adhkuru masawiyahu. Asema Az-Zabarqan ibn Abdullah al-Asadi rahimahullah, asema nilikuwa kwa Abu Wa'il Shaqiq ibn Salama, nikawa ninamtukana al-Hajjaj, Hajjaj ibn Yusuf, na ninataja yale mabaya yake. Mnajua Hajjaj ibn Yusuf jinsi alivyoua maimamu, imamu wa Uislamu, aliwaua viongozi wa Uislamu, maulama, akawaua wengi tu zaidi ya 100,000 dhulman. Alikuwa ni kiongozi dhalimu Hajjaj bin Yusuf Thaqafi. Wa adhkuru masawiyahu, ikawa namtukana Hajjaj na ninataja yale maovu yake aliyokuwa akiyafanya. Qala la tasubbahu, usimtukane. Wama yudrika la'allahu qal allahumma ighfir li faghufira lahu. Jambo gani lilokujuza wewe? Pengine alisema allahumma ighfir li akasamehewa, pengine alimuomba msamaha Allah akasamehewa, sababu hakuwa ni mushrik Hajjaj, hakuwa ni mushrik, na Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi kushirikishwa tu. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa hiyo pengine aliomba msamaha kwa Allah akasamehewa, usimtukane. Qala Abu Ishaq as-Sabi'i rahimahullah, ma sabba qaumun amirahum illa hurimu khairahu, watu hawatamtukana kiongozi wao isipokuwa watanyimwa na kheri zake. Ma sabba qaumun amirahum illa hurimu khairahu, watu hawajamtukana kiongozi wao isipokuwa hunyimwa khairi zake. Qala Abu Mijlis rahimahullah, sabbu al-imam al-haliqa, la aqulu haliqata ash-sha'r walakin haliqata ad-din. Kumtukana kiongozi ndiyo kinyozi, sisemi kinyozi wa nyele, lakini ni kinyozi wa dini. Mtu anakuwa ameinyoa dini yake anapomtukana kiongozi. Qala Abu Idris al-Khawlani rahimahullah, iyyakum wat-ta'na 'ala al-a'imma, tahadharini kuwakashifu viongozi, fa inna at-ta'na 'alayhim hiya al-haliqa, kwani kuwakashifu viongozi ndiyo kinyozi. Haliqatu ad-din laysa haliqata ash-sha'r, kinyozi wa dini si kinyozi wa nyele.
Ala inna at-ta'inun humul khaibun wa shirarul ashrar. Fahamuni, wale wenye kukashifu viongozi ndio wenye kupata hasara na ndio waovu wa watu waovu, wenye kuwatukana na kuwakashifu viongozi. Qala Ma'ruf al-Karkhi rahimahullah, man la'ana imamahu hurima adlahu, mwenye kumlani kiongozi wake hunyimwa uadilifu wake. Man la'ana imamahu hurima adlahu, mwenye kumlani kiongozi wake hunyimwa uadilifu wake. Tumalizie hii fakra ya 78. Qala al-Hasan ibn Ismail ar-Rabi'i rahimahullah, qala li Ahmad ibn Hanbal imamu ahli sunna wasabiru lillahi azza wa jalla tahta al-mihna, mwenye kusubiri kwa ajili ya Allah chini ya ule mtihani aliopewa wa kufungwa. Anasema ajma'a 70 rajulan min at-tabi'in, wamewafikiana watu 70 katika tabi'in wa a'immati almuslimin, na viongozi wa Islamu, wa fuqahai al-amsar, maulama wa fiqhi katika miji, wamewafikiana ala anna sunna allati tuwfi alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sunna ambayo alifariki juu yake mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sabru tahta liwa'i sultan ala ma kana minhu min adlin au jawrin, kusubiri chini ya bendera ya mfalme ya kiongozi. As-sabru ala liwa'i sultan, kusubiri chini ya bendera ya kiongozi, ala ma kana minhu, kwa vyovyote alivyokuwa kiongozi huyo, min adlin au jawrin, uadilifu au dhulma, vyovyote alivyokuwa, kusubiri na kuwa chini ya uongozi wake. Ala ma kana minhu, kwa vyovyote alivyokuwa, min adlin au jawrin, uadilifu au dhulma, ni kusubiri. Ndiyo sunna ambayo tuwufia alaiha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hii ndiyo itikadi na manhaj sahih ya ahli sunna wal jamaa, kusubiri dhulma ya viongozi na kutowakashifu viongozi na kutowatukana viongozi vyovyote walivyo. Vyovyote walivyo, Waislamu wanatakiwa wawe chini ya utawala wake kiongozi huo, sawa ni muovu sawa ni mwema, wasimtukane wala wasitoke katika toa yake wala wasimkashifu, sawa nyumbani au mabarazani au madukani au mahali popote, wasikashifu viongozi wao, kwa sababu maslahi yanayopatikana kwa Waislamu ni makubwa kuliko huo ufisadi ambao utatokea kwa kumuondoa yule kiongozi huyo anayedaiwa kwamba ni dhalim. Maslahi ya Waislamu bado ni makubwa kwa viongozi kila hali walio, bado kuna maslahi makubwa kwa Waislamu.
Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.